News.
Huku masomo shuleni yanapoendelea kushika kasi kwa muhula wa kwanza, shule za sekondari ngazi ya chini yani JSS bado zinakumbana na changamoto nyingi kutokana na miundo msingi duni hadi kwa upungufu wa fedha. Changamoto hizi zinaendelea kutoa tishio la utekelezaji wa mtaala huo kwa mafanikio. Bramwell Bwire alizuru baadhi ya shule katika ukanda wa Nyanza na atuchorea taswira ya mambo katika shule hizo.
Katika kaunti ya Kisumu, utekelezwaji wa kufanikisha mtaala wa elimu wa CBC haswa katika shule za sekondari ngazi ya chini bado wakabiliwa na vikwazo ambavyo vinawaathiri wanafunzi na walimu kwa hatua sawa. Tulipoitembelea shule ya msingi ya Ombaka, eneo bunge la Nyando, hali hapa iliweka wazi changamoto zilizopo katika utekelezwaji wa CBC haswa elimu ya sekondari msingi au JSS. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii David Were, shule hiyo ina wanafunzi 60 katika gredi ya 8. Hii ni dhidi ya walimu wawili. Wasiwasi mkuu ni shule zinazoizunguka Ombaka na hazina gredi ya 7 ambazo zimetoa maombi kwa shule hii kuwaruhusu wanafunzi wao kujiunga na Ombaka.
Like a school, we have two. We have two JSS teachers. So some of the primary teachers now have to take subjects in the junior secondary because they cannot handle all the subjects. Then the issue of infrastructure, things like laboratory, things like computer lab, home science room, those ones are also a challenge because we should have them for CBC to succeed the way it is. Yes.
Vilevile shule hiyo iliyopo katika eneo linalokumbwa na mafuriko ya kila mara inakabiliwa na changamoto ya miundo misingi kama madarasa na maabara ambayo ni mahitaji kwa mpango wa CBC. Hali ni nafuu katika shule ya Xaverian iliyopo jijini Kisumu. Hapa kuna madarasa yenye nafasi na tayari kumenunuliwa vifaa vyote muhimu vya wanafunzi wa JSS.
But the government sent us money last year, which we accumulated this year. I bought the books at the end of the year. In fact, I'll show you in a short while the books that we bought, and we received them yesterday. We want to just distribute them. We are waiting for the learners to give them. We bought enough laboratory equipment that can be used for the learners can share, because the teachers can use them to share as we wait to program with our parents so that we have a school laboratory room. But so far, I think in terms of resources, we are not complaining as a school. The government has given us funds, though not enough, but I'm sure it has helped us to meet what we want to do as a school.
Hali katika shule mbalimbali za binafsi ndani ya jiji la Kisumu inaonyesha wazi tofauti kati ya maandalizi na jinsi baadhi ya wanafunzi watakavyokuwa na mazingira bora ya masomo kuliko wanafunzi katika shule za umma. Shule ya Sitam iliyopo Kisumu ni moja yazo. Kila kitu kinaonekana kupangwa vizuri, kuanzia kwa walimu hadi miundo misingi. Wanakiri kuwa CBC ikisimamiwa vizuri itakuwa mfumo bora wa elimu.
The mission for this curriculum is to identify and nurture every learner's potential. And if you do a direct comparison of 844 and CBC, I would say that if well implemented, then it's a good curriculum. So even as we hear of the noise, the hullabaloo about JSS teachers going on strike, I think if the government would just do proper alignment of the resources that they have in terms of human resource, we would not have this trouble. But generally, I would say that it's a good thing. Let it proceed.
Licha ya changamoto hizi, mwalimu ana matumaini kwamba hatimaye mpango huu utaafiki dhamira yake ya kutambua na kuendeleza vipaji vya wasomi katika hatua ya mapema. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Huko ni ukanda wa Nyanza, tuangalie ukanda wa Pwani, hali iko vipi?